Lion of Judah, you are holy. Lion of the tribe of Judah, we lift your holy name. Lion of Judah, you are holy, Lion of Judah. Hallelujah. We worship you. We worship you, our Father, our Maker, we worship you.
You are holy,
Lion of Judah, Lily of the Valley.
Lion of
Rekerebo, rekerebo, rekerebo rikayana. You are worthy, you are worthy.
You are holy,
We lift our holy hands to you, Jehovah.
Lion of Judah.
Hallelujah.
We worship you.
We worship you. We worship you.
Lion of
We worship your holy name, Jehovah.
You are holy.
Simba wa Yuda, twakukabidhi heshima zetu. Simba wa Yuda, umtakatifu, unayeshughulika sana na maisha ya watu wako. Simba wa Yuda, mtakatifu ni wewe. Oh Jehova, unashughulika Bwana, unashughulika Yesu, unashughulika Mtakatifu. Haleluya. Simba wa Yuda, ukiguruma, ukiguruma, maisha yetu yanabadilika, hatima zetu zinabadilika, viwango tulivyowekewa vinaondoka. Ni nani kama wewe Bwana? Guruma, guruma kati yetu. Rakata na maraba, rakata na maraba, reketerebo rikayanda, rikayandaraba. Mtakatifu ni wewe, ni nani kama wewe Bwana? Unaogopesha, unaogopesha katikati ya miungu. Ekerebo, rakata na maraba, rakata na maraba, rakata na maraba. Ni wewe. Tawala, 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 tawala Roho wa Bwana. Eh, rakayandaraba. Eterebo, eterebo.
You are all
Jehova
when in Rome.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu Bwana, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye mawazo mazuri, rakata na maraba, ufanyaye njia pasipo na njia, reketereborika, unayeondoa viwango, viwango, reketerebo, unayetupandisha kutoka utukufu mmoja hadi mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana. Hujasema tukutafute bure. Bwana wa uzima ni wewe Bwana. Rakata na maraba, tawala, tawala Yesu, tawala mahali hapa, hudumia watu wako Yesu, hudumia mioyo yetu Bwana. Isiwe kawaida, isiwe kawaida asubuhi ya leo kukusanyika, lakini Bwana, yale unaweza kuyatenda ni makuu. Rakata na maraba, rakata na maraba, unaweza Bwana, umetushindania Bwana. Ni nani anayeweza kusema hajakuona? Mwanadamu bila wewe ni kitu bure. Bwana wa huruma, Bwana wa huruma, jitwalie sifa Bwana, jitwalie heshima, mtawala wa ajabu. Tunakupisha Bwana, na tunasema tukikuabudu mioyo yetu inafurahi, tukikuabudu nguvu zako zinashuka, Tukikuabudu tunaona uweza wako. Tukikuabudu Bwana, unawavuta wengi kwako. Ni nani kama wewe? Haleluya. Tunakuinulia mikono yetu. Dhabihu ya sifa Bwana pokea. Nikikuabudu Bwana, moyo wangu unafurahi. Oh, nguvu zako zinashuka. Ninaona uweza wako Bwana, utukufu wako unashuka. Ni nani kama wewe? Nikikuabudu moyo wangu wafurahi. Nikikuabudu nguvu zako zinashuka. Nikikuabudu nauona mkono wako Bwana. Nikikuabudu ninafarijika. Nikikuabudu magonjwa yanapona. Nikikuabudu tumaini linashuka. Hey! Nikikuabudu nauona mkono wako Bwana. Nikikuabudu ninafarijika. Nikikuabudu, mwinulie mikono Bwana. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana.
Nikikuabudu, nguvu zako
nguvu zako zinashuka, zinashuka. Hey, hallelujah. Nikikuabudu Bwana,
nauona mkono
mkono wa uwezo, mkono wa uponyaji.
Nikikuabudu, ninafarijika.
Hallelujah. Eh, nikikuabudu.
Nikikuabudu, moyo wangu wafurahi.
Hallelujah. Nina furaha maishani.
Nikikuabudu,
Hallelujah. Nguvu zako,
nguvu zako
nguvu za uponyaji, nguvu za wokovu.
Nikikuabudu, nauona mkono wako Bwana.
Hallelujah. Nauona mkono wako.
Nikikuabudu, ninafarijika.
Nikikuabudu. Ndiyo Bwana Yesu. Furaha yetu ni kukuabudu.
Asante Bwana Yesu.
Furaha yetu ni kukuinulia mikono.
Asante Mfalme wa milele. Abudu Bwana asubuhi ya leo.
Furaha yetu Bwana ni kuliimbia jina lako, kulipa sifa na heshima.
Abudu mfalme wa uzima. Mwinulie mikono yako. Litukuze jina lake.
Haleluya.
Mpe ibada ya sifa asubuhi ya leo.
Uliniumba nikuabudu Bwana.
Libariki jina lake.
Haleluya.
Yeye ni Mungu, wala hapana mwingine aliye kama yeye.
Nakuabudu, nakuabudu wewe, nakuabudu.
Yeye ni Mungu mkuu sana, ameumba vyote vikawepo.
Haleluya.
Litukuze jina lake asubuhi ya leo. Mwinulie mikono yako, mwabudu kwa uzuri wake na kwa utakatifu wa jina lake.
Sina mwingine wa kuabudu, sina mwingine wa kuabudu, ni wewe tu.
Yeye ni Mungu aliye juu sana, mwaminifu, Mungu mkuu.
Haleluya.
Asante Baba wa mbinguni, asante Mfalme. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya siku ya leo tuna sababu ya kuinua mikono yetu na kulitukuza jina lako na kusifu uaminifu wako na kutangaza wema wako juu ya maisha yetu, jinsi ambavyo Bwana umekuwa mwema, jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu, jinsi ambavyo umekuwepo upande wetu, jinsi ambavyo Bwana umetushindania. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Tunasema wewe ndiwe Jehova Mungu uliye juu sana, wewe ambaye hutukuacha, wewe ambaye hukutuacha tukawe mawindo kwa adui zetu, lakini Bwana ulituokoa hata na mtego wa muwindaji. Ndiyo maana asubuhi ya leo tunasema Mungu wetu, wewe umekuwa ngao na kingao, umekuwa kimbilio na tumaini, umekuwa msaada wa wokovu wetu. Asante Baba wa mbinguni, asante Mfalme wa mbingu na nchi. Tunapoendelea katika ibada ya leo, tunaomba neema yako katika kusifu na kuabudu. Tunaomba ushindi, tunaomba mkono wako Unaowezesha katika jina la Yesu. Tunakaribisha uwepo wako katika ibada ya leo, ya kwamba Roho wako atatawala, Roho wako atachukua usukani, Roho wako atatuingiza katika ibada ya kweli, maana neno lako linasema wakuabuduo Bwana watakuabudu katika roho na katika kweli. Tunahitaji ibada ya roho na katika kweli itakayokuelekea katika masikani yako Jehova, maana wewe ndiwe mfalme. Uinuliwe na uimidiwe, mfalme wa uzima, maana hapana mwingine aliye kama wewe. Tunalishukuru jina lako na kukuabudu Mwokozi na kukupa ibada yote, maana wastahili Mungu wetu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Tumpe Bwana shangwe na vigelegele, mshangilie Bwana wa mabwana, mpe Bwana sadaka ya makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwamba ametupa asubuhi njema, asubuhi ya furaha. Neno la Bwana linasema kwamba hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe, ni siku ya kupokea uzima mpya na nguvu mpya za kutuwezesha kusonga mbele, maana maisha yetu ni ya kusonga mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha mbele za Bwana asubuhi ya leo ninapoendelea kuwakaribisha wanaotutazama katika runinga zao na katika YouTube. Tunawakaribisha katika ibada zetu za PEFA hapa Kimana, na ni ibada za baraka ambazo Mungu anatembea kwa njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muendelee kubarikiwa mnaotutazama, maana tunawakaribisha mahali ambapo Mungu anatenda miujiza na maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoingia katika kipindi cha kumsifu Mungu, ninaomba ujitayarishe mpendwa wa Bwana, ya kwamba tunaenda kumwenda kumsifu Mungu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 100 mstari wa kwanza inasema kwamba msifuni Bwana, mfanyeni Bwana shangwe dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wa kumfanyia Bwana shangwe, maana Mungu anastahili shangwe.
Amen. Amen.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Sisi Bwana ametuleta katika nyumba yake asubuhi ya leo tukamfanyie shangwe. Shangwe zinadhihirisha ushindi ambao Bwana ametupa. Shangwe ni za muhimu katika nyumba ya Mungu, maana ndani ya nyumba ya Bwana kuna uzima na kuna uhai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kumsifu Mungu, naomba mpendwa ujiandae ukamsifu huyu Mungu, maana anastahili sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni waimbaji, mtuongoze katika sifa tukamsifu Mungu wetu katika roho na katika kweli. Karibuni wapendwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu? Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mpe Bwana vigelegele. Chukua basi nafasi yako nzuri ili kwamba tukapate kumsifu Bwana. Tunaenda kusema kwamba jina la Yesu limetukuka. Bwana Yesu asifiwe. Cheza. Vigelegele. Wapi vigelegele kwa Yesu? Inua, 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 inua. Tukuza, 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 tukuza. Vigelegele. Vigelegele. Jina lako Mungu wangu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu. Jina lako
Jina lako.
Jina.
Maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Jina, jina, jina.
Jina lako Mungu wangu.
Eh, jina lako.
Nalisifu jina lako. Maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Jina lako Mungu wangu.
Jina, jina.
Nalitukuza jina lako.
Jina.
Maana jina lako limetukuka ndani yangu. Nikilitaja jina hilo, mimi ninafarijika. Hilo jina lako limetukuka ndani yangu. Jina, jina, jina.
Jina lako Mungu wangu.
Jina la Yesu.
Nalisifu jina lako.
Maana hilo.
Maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Niite jina, jina.
Jina lako Mungu wangu.
Eh, jina.
Nalisifu jina lako.
Maana hilo.
Maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Mikono juu kwa Yesu. Kila mtu inua mikono, mikono juu kwa Yesu. Haya, tumpe Bwana makofi ya juu. Vigelegele kwa Yesu. Cheza. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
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 Yeye anaweza, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yeye anatosha, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yeye anakupenda, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yeye yuko hapa, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Ni wa uzima.
Wa milele.
Wa uzima.
Wa milele.
Ni wa uzima.
Wa milele.
Ni wa uzima.
Wa milele.
Atupenda.
Wa milele.
Anatosha.
Wa milele.
Vigelegele kwa Yesu.
Wa milele.
Mpe Bwana shangwe na vigelegele. Cheza. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Haya, kila mtu mikono juu, tumuinue Yesu. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Tumusifu, tumusifu, ae. Tumusifu, tumusifu, ae. Tumsifu, sifu, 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 sifu. Yesu ni Bwana. Tumsifu Yesu, twende kila mtu. Tumsifu, tumsifu, ae. Tumsifu, tumsifu, ae. Tumsifu, sifu, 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 sifu. Yesu ni Bwana.
Akishuka, tunaenda kubarikiwa. Akishuka tunaenda kuinuliwa. Akishuka utabarikiwa. Akishuka nitabarikiwa. Akishuka shuka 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 tabarikiwa. Haya, tuseme akishuka sasa. Akishuka tabarikiwa. Akishuka tabarikiwa. Akishuka shuka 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 tabarikiwa. Haya, geukia mwenzako sasa, umpe baraka, useme akishuka utabarikiwa. Akishuka utabarikiwa. Akishuka utabarikiwa. Akishuka shuka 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 shuka
utabarikiwa.
Vigelegele kwa Yesu. Mpe Bwana shangwe, mpe Bwana vigelegele. Yeye ni mwaminifu, anastahili sana.
Unastahili.
Shakabozi kayanda. Inua mikono yako tu kwa mwabudu Bwana, kampe sadaka ya shukrani. Neno la Mungu linasema kwamba naingia malangoni pake na shukrani moyoni. Tumshukuru Bwana kwa uzima ametupa. Bwana amekukirimia afya, Bwana amekulinda, uko jinsi ulivyo kwa ajili yake. Rikoboshandaribazaina. Father, we glorify your name. Lord Jesus, we exalt you. Hakuna mwingine kama wewe Bwana wa milele. Shalabori baba zikayanda. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nainua,
nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu.
Mwite Yesu.
Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Ita Yesu.
Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Yesu wangu, wewe kweli, Nainua macho yangu nitazame ninaowajua, amani yangu yatoka wapi? Bali ni yatoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame na viongozi, salama wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Tuseme Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu,
na mimi nitakushukuru.
Ita Yesu,
Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Yesu wangu, ponya roho, Unaweza Yesu,
Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi
wastahili sana, wewe kweli Yesu, oh, Mwambie akuponye moyo wako.
Asante Yesu.
Eka moyo wako wazi mbele za Bwana. Yesu yuko hapa, anahitaji tu tukamtazame yeye. Hata na asubuhi ya leo, sikia tu kwamba utamtazama Yesu. Mwangalie yeye ambaye ameinuliwa juu sana, ameinuliwa kuliko vyote. Yeye ni mwaminifu na mwema siku zote, hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu. Bwana, tunakuinua, so kuinulia macho yetu Mfalme.
Iponye nafsi Look unto thee, God.
Msaada unaopatikana tele ni wewe, ni wewe Bwana tunayetazamia Mfalme.
Look unto thee, Jesus. I look unto thee, my God.
Tukikutazamia wewe Bwana tunapata uponyaji. Shalalabokantos karabagande zikabaganda ribabozia bashanda ribadabo rikalalalabozianterebe.
Haleluya. Ni wewe tu Bwana. Oh, Yesu. Ni wewe tu msaada wa karibu.
Oh, shalalala.
Haleluya. Kimbilio na nguvu.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo
Liweza?
Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo
Liweza?
Hakuna neno Bwana usiloliweza, hakuna neno usiloliweza Bwana. Oh, shalalale mananana. Hakuna neno gumu kwako Bwana. Shakalalaborebetantaskalalabo anastelelelabo shalalala shelelelele kayantarababosaya.
Worship you, we worship you, Lord, this morning. We come before your mercy seat this morning. Raise your hands up and worship the Lord this morning. Raise your hands up and worship the Lord this morning. Inua mikono yako na uende ndani ya Mwenyezi Mungu. Mwambie Bwana, asubuhi ya leo nataka unitembelee. Mwambie Bwana, asubuhi ya leo niko hapa kwa ajili yako. Mwambie Bwana, ni asubuhi ya leo nakutafuta.
Hudumia moyo wangu Bwana,
Mwambie Bwana, asubuhi hii ninakulilia Bwana, nitembelee Bwana asubuhi ya leo.
usinipite Bwana. Haleluya.
Usinipite unapotembelea wengine, kwa ajili mimi ni mwanao na kutafuta asubuhi.
Rikayandaraba, umfariji peke yako Bwana.
Watu wengi hawajafaulu kuwa hapa asubuhi, lakini kwa ajili na neema zako Bwana niko mbele yako asubuhi ya leo. Bwana, nionekanie asubuhi ya leo.
Sina mwingine Bwana
Mwambie Bwana akuonekanie asubuhi ya leo.
mbinguni wala duniani, ni wewe tu Bwana.
Mwambie Bwana akutembelee asubuhi ya leo. Mwambie Bwana akuonekanie asubuhi ya leo kwa yale yote unayoyapitia asubuhi ya leo.
Reketelebo oh, rakatana maraba oh, ikerebonika
Mlilie Bwana, mlilie Bwana. Nenda mbele za Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, mwambie yaliyo ndani ya moyoni mwako. Mwambie Bwana anapotembelea jirani yako asikupite asubuhi ya leo.
Yes, yes, silaliweza
Father, we worship you, Lord, this morning.
have your way.
You are God. We give you praise, Lord, and we magnify your name.
Rakayandarababa. Reign with your power now.
Holy Spirit, visit us this morning, my Father. Roho Mtakatifu, tutembelee asubuhi ya leo.
Tutembelee,
Bwana, tutembelee asubuhi ya leo.
tutembelee Bwana.
Bwana, jaza hekalu hii takatifu na roho yako Bwana. Ijaze hii hekalu asubuhi ya leo na roho yako takatifu Bwana.
Haleluya.
Jaza wanao asubuhi ya leo na Roho Mtakatifu Bwana. Utunenee Bwana katika njia zetu Baba, utunenee na ututembelee katika jina la Yesu Kristo.
Call me not.
Father, we thank you and we bless you. It Is another day, Jehovah God, this morning that we come before your altars, Lord. We want to say thank you, our Father, for this day. It is not just any other day, but the day that you have ordained for us, O Lord. We give you praise and we honor you. For in Jesus' mighty name, praise and say,
Amen.
Watu wa Mungu sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
Thank you, Jesus. Praise and worship. Thank you very much. God bless you abundantly. Tunaweza kuketi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni asubuhi nyingine ambaye Mungu ametujalia kuwa katika hekalu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tulikuwa haturuhusiwi kuwa zaidi ya 100. Amen. Wiki hii tumeambiwa ya kwamba utaweka watu wengi iwezekanavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mradi tu tuwe na nini? Social distance. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wiki ingine wacha nitabiri. Wajua hatua ya kilomita 1000 inaanza na hatua moja. Ukiweka ya pili, ya tatu na ya nne, utajikuta umefika hatua ya 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya roho yangu nina imani ya kwamba kanisa takatifu ya Bwana Yesu Kristo itarudi pale yeye mwenyewe anataka. Na tunapoingia katika hekalu takatifu ya Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa umeachwa nyuma bahati mbaya, lakini wale wateule ambayo watakuwa wamesimama majaribio yote na wakapitia kwenye moto, wataingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba sisi wote tutakuwa wapi? Wacha niulize swali ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kanisa ilifungwa, kanisa yako ilifungwa? Wangapi walikuwa wanatoa zaka yao ya 10 bila kusimama, hata wakati hawakuwa wanakuja kanisani? Usiinue mkono, kwa sababu Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwa wanatoa sadaka yao hata kama wako nje ya nyumba takatifu ya Bwana? Usiinue mkono, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni majaribu na ni mapito. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kuitenda bila kuwa na suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Corona ni kama magonjwa mengine. Haleluya. Corona ni kama homa. Bwana Yesu asifiwe sana. Corona ni kama malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Corona ni kama kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiabudu corona, asubuhi unaamuka corona njoo. Ukilala corona. Ukigeuka corona. Shetani anasema nini? Nimemweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Where are the intercessors? Wale watu wanasimama kwenye pengo wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Pastor Julius Cheptei. Nashiriki na kanisa la Yesu Yu Hai, Jesus is Alive Ministries, Nairobi. Mchungaji wangu ni Bishop Margaret Wanjiru nikiwa Nairobi. Ninahudumu chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa maeneo hii ya Kimana, mimi ni mshiriki wa PEFA Kimana. Mchungaji wangu ambaye ninahudumu chini ya miguu yake ni Bishop Lominyak. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nina furaha kupewa nafasi Ya kuhudumu chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo si heshima, bali ni heshima kupita heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninawasihi kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi mnaweza kuwa mko ni watu wa Kimana, lakini ukienda sehemu nyingine, haswa kwa safari, Bwana Yesu asifiwe, jitafutie mahala utakuwa unahudumu kwa miguu ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme nimetoka Kimana, sasa hakuna kanisa ingine mimi nitaenda. Hello? Mimi nikikuja Kimana, hakuna mtu aliyenituma wapi? Hakuna mtu aliyenionyesha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu ilinilete mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipita makanisa mengi, lakini nilijikuta wapi? Hapa. Na hapa sitoki. Halo? Wala hamnitaki, ole wenu. Kwa sababu hapa sifanye nini? Sitoki ng'o. Bwana Yesu asifiwe sana. I will serve under the feet of Bishop Lomnyak as long as I'm in this place. I submit to him. Bwana Yesu asifiwe sana. It's a great honor to stand in his altar and to minister to you the word of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo niko na dakika 35 ya kunena na roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwangu mimi si ibada. Kwangu mimi ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia Januari mwaka huu hadi leo ni August ama mwezi wa 8, kuna mambo mengi yamepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hii miezi 8 nimeona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa ninasimama katika hii madhabahu kumwambia Bwana ni asante. Na ushuhuda wangu ujenge roho yako na ijenge ushuhuda yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote tunafahamu katika kitabu cha Mwanzo kwanza, wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, inasema kwamba the earth was without form and shape. Haikukuwa na mwelekeo, lakini Mungu akaweka mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mwanzo 1:27 na 28, Biblia inasema, and God created man, he created he male and the female, he created them on his own image and likeness. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at your neighbor and tell him, you are the image of God. I can't ignore you. When I see you, I see God. You are a blessing in my life. Bwana Yesu asifiwe. Yule unayemwona ni sura na umbo la Mwenyezi Mungu. Anawakilisha Mwenyezi Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo baraka alizo nazo anaweza kubadilisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitarajie malaika kutoka mbinguni hakubariki. Halo? Usitarajie malaika kutoka wapi? Mbinguni akuje hakubariki. Yule unayemwona ana baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunamuona yule tunayemuona kivipi? Huyu anamwangalia dada, anamwambia achana na huyu, ana maringo mengi. Umepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mchungaji anaona yeye kijana, anamwambia huyu ni mpotovu hata akiwa kanisani. Umepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo sitaki kuhubiri, nataka tuneneane.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kwa nini hatubarikiwi? Why are we not blessed? Despite the fact that we are the children of God, we submit in the presence of the Lord, we worship and call heaven to come down. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Warumi 8 wa kwanza, inasema therefore there is no condemnation. Bwana Yesu asifiwe sana. For those who walk in the Spirit. Hello? Kuna uwezekano katika hekalu ya Bwana watu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaita mbingu inashuka chini, but they are still walking in the flesh. Hello? Unaweza kuwa umeokoka kweli, yes, but you are not in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why the Bible says, I do those things that I don't want to do, I find myself doing them. Why? Before you were born again, mwanaume ulikuwa msharati. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka na ukaoshwa na damu ya Yesu Kristo, bado unaenda nje. Hello? Najua hawa wako hapa na siongei juu yenu. Wale ninaongea juu yao ni wako wapi? Wako nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujaokoka ulikuwa unakunywanga tembo mpaka inafika wapi? Lakini umeokoka, bado jioni na giza unapitia upande ile nyingine, unanunua, unapitia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa hawako hapa. Hawa wako wapi? Wako nje. Kabla hujaokoka, mshenee kwako ilikuwa ni nambari 1. Haleluya. Umeokoka, umeoshwa na damu ya Yesu Kristo, bado mshenee wewe ndio kiongozi. Ukitoka nje unasema, lakini unaona huyo mchungaji, Mungu atuhurumie, sioni kama atatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umefanya nini? Umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka, lakini matusi kwako hayatoki mdomoni. Halo, hawa hawako hapa, wako huko nje. Wale wako hapa ni safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia katika Genesis chapter 2 verse 5 all the way to verse 15 ya kwamba Mungu kabla hajaachilia mvua inyeshe duniani hakuweza kufanya hivyo kwa sababu hapakuwa na mtu wa kufanya nini? To till the ground. Bwana Yesu asifiwe sana. And as a result of that, Mungu akafanya mchanga ama ardhi ikawa nyepesi, ikawa kama udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaumba binadamu kutokana na nini? Na huo udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. But Genesis chapter 1 verse 27, 28 says, God created man on his own image and likeness. He created them. So what happened in Genesis chapter 2 verse 5, 6 and 7 and 8? Under the normal circumstances, before you build a home, unakuwa na picture. Bwana Yesu asifiwe sana. In your mental. Unaichora. Unasema, this is how you want these corners to look like. God similarly, that is what he did. And Genesis chapter 2, 5, 6, 7, and 8 was a manifestation of what had been planned. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is how man was created. Bwana Yesu asifiwe sana. And something very interesting. You were created from a wet ground. Hello? From what? A wet ground. That means your life is not supposed to be dry at any given time. It's not supposed to. Your life is supposed to be liquid 24/7.
Anything you touch with your hand, it prospers. Every place you step, you possess. Any business you begin, it goes ahead. Bwana Yesu asifiwe sana. But why are we dry? Why? When you go to verse 8, it talks about after God had created man, he created a garden for that man beside the Garden of Eden. Sio mimi naongea, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitengeneza shamba ya yule binadamu ambaye alikuwa ameumba kando la shamba la Edeni, na akamchukua akamweka kwenye hilo shamba. Biblia inatuambia kwamba kwenye hilo shamba kulikuwa na dhahabu, there was gold, silver, everything. And that is what man was given. All of us, God has given us something. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote, kile Mungu amenipa mimi, sio kile amekupa wewe. All of us, Mungu ametupatia sehemu yetu. Na katika hayo maeneo ambayo Mungu ametuweka, kuna dhahabu ndani, kuna silver ndani, kuna chakula ndani, kuna neema ya kutosha ndani. All that you want. Na hata umaskini iko ndani. But the choice, uamuzi ni wako, kwa sababu Mungu alimwambia binadamu kila kitu kilichomo hapo ni chako, ila tu usikule hii. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is how it is. Ukifuatilia, and the reason why I'm talking about this is why are we not blessed? After Adam and Eve had been created, they had their own generation. Bwana Yesu asifiwe sana. And that generation sinned before God. Hello. Walitenda, Mungu akakashirika na wao. Akaamua akasema liwe na liwa, akawasafisha na gharika. Hallelujah. I pray that in your generation, let none of your generation be swept away by any flood. Let your generation live to proclaim that Jesus Christ is Lord and this is what he has done in our life. Bwana Yesu asifiwe sana. Generation ya Adam na Eve yote ilifagili, ikabaki generation ya mtu anaitwa nani? Ndio sababu nataka tusemezane. We are going somewhere, tuko kwenye safari. Maisha si ya kubahatisha. Maisha ni safari. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why wakati ulizaliwa kuna mama alikubeba tumboni miezi ngapi? Wamama muko, mnajua ni nini ninanena juu yake, kwa sababu wazee kama sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Miezi ngapi? 9. For somebody else to be manifested. Bwana Yesu asifiwe sana. So what am I trying to say? A life is a process. There is incubation. Kuna ile muda wa miezi 9. You have to die in one area to be alive in another area. You die from the stomach, you come out. Bwana Yesu asifiwe sana. You begin a new life. That's what life is, a process. Unabebwa miezi hiyo 6, unaanza kutambaa. Na kuna majaribu ambayo unapitia kwa hiyo muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuitembea na magoti, unaanza kuinuka kusimama, unaanza kutembea, unaanza kuongea, unakuwa, unakuwa. Hakuna mtu ambaye amewahi zaliwa na akawa mtu mzima at once.
Unless that one is a demon. Even Jesus Christ himself went through a process, despite the fact that he was a child of God. Bwana Yesu asifiwe sana. He went through a process, and life is a process. Bwana Yesu asifiwe sana. So generation ya Eve ilisweepiwa na maji, tukaanza generation ya Noah. Bwana Yesu asifiwe sana. Currently, we are in a generation ya nani? Hello? Tuko kwa generation ya nani? We are still in the generation of Noah. Because after Noah, hakuna kitu ingine imefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali tumeona mabadiliko ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, I want to take you or to narrow you down to a generation of a family known as Shem. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia ya nani? Ya mtu anaitwa Shem. Hiyo utakuta katika kitabu cha Mwanzo, I think it is chapter 10. Bwana Yesu asifiwe sana. And in this generation ya Shem, hapa ndio generation ya Abraham imetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Shem amezaa baba ya Abraham ambaye anaitwa Tera. Hello? Na Tera akazaa Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazaa Nahor na akazaa Haran. Bwana Yesu asifiwe sana. Haran ni baba ya Lot. Unajua Lot? Yes. Hello. Na Abraham ni mtoto wa nani? Wa Tera. Na Tera akaanza safari ya kwenda kwenye shamba la ahadi. Wengi wetu sisi tulianza safari. Bwana Yesu asifiwe sana. To the promised land. I'm talking to fathers. And when you began the journey, umeenda mpaka ukafika mahala haukufaulu kufikisha watu wako mahali ilikuwa inatakikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Tera alitoka na jamii yake. Akatoka na Abraham na mtoto wa Lot, au mtoto wa Haran, akawacha Nuhu kwao mahali alikuwa ipo. He was going where? To the promised land. Alipofika kwenye mpaka ya kwenda Canaan kutoka mahala alikuwa, he settled on the other side of the land. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameanza safari ya kuanza biashara, ya kutafuta mchumba, ya kutafuta kazi, ya kutafuta breakthrough. Mungu amekupatia mwelekeo. Unapofika kwenye mpaka, badala ya kucross, you settle there. Ndio unasikia mtu anasema, "Haki, bahati yangu haikuwa, nilifanya, ilikuwa karibu, karibu, karibu itokee, lakini ikakwama." Bwana Yesu asifiwe sana. Today we are breaking that stoppages in our boundary in Jesus' mighty name. Anything that hinders you from entering into your promised land stops today in the name that is above every name. If you believe, say yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Tera alikuwa apeleke watoto wake kwenye shamba la ahadi, but instead alikwama ng'ambo. It took the intervention of God to call Abraham and say, "Leave your place, go to the land that I will show you." And that is the land that God has called all of us. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm telling you, this is my testimony this morning. I never knew I will settle in Kimana. Hello. I never knew I'll do what?
I'll settle in Kimana. But today I'm a proud owner of a land in Kimana and a proud servant of PEFA Church Kimana. I don't know about you. And that's why I'm saying it's my day to tell God, thank you for this far. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham alipovuka, alienda na watu wangapi? Mke wake Sarai na mtoto wa ndugu yake nani? There is no day, Bwana Yesu asifiwe sana, you will enter into your destiny with somebody else. Hello? There is no day ati mimi na ndugu huyu tunaenda destiny moja kwa sababu tumezaliwa kwenye boma moja, Hurongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi Abraham aachane na mtoto wa ndugu yake for him to realize the potential that God had. And it forced him to ask the son, angalia mahali popote unapotaka, chagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Lot akachagua sehemu yake, naye akabaki maeneo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham na nani? Na mkewe Sarai. God had promised Abraham, you'll be a father of many nations. Bwana Yesu asifiwe sana. But the nations were not coming. The nations were not coming. Miaka zinaenda, jamaa anapiga 80, nothing is forthcoming. Mama anazeeka na Mungu bado anamwambia you'll be a father of many nations. Hello. Don't give up on the promises of God. The promises of God is yea and amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever God has told you, whatever he has promised you, it shall surely come to pass. It doesn't matter season and time, but it comes at its own time. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham alingoja mpaka mke wake akamwambia, si tumsaidie Mungu, kwa sababu inaonekana hii maneno imekuwa ngumu. Wacha tumsaidie Mungu, maybe kwa ajili ya huyu mchakazi wangu you will have nations. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, life is a process. Anapeana mjakazi, mwana anazaliwa mtoto wa haramu. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot help God for you to enter into your destiny. You need just to walk according to the principles and laws that has been laid down. Simple. There is no shortcut in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njia ya mkato. Yesterday I was telling a friend of mine, if you don't work, hakuna pesa utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaamka asubuhi ukuta mamilioni zimejaa kwa barabara, urongo yako. Atuende ukute hiyo mti nje inatoa pesa, uongo ya? Unless it is the money from the Satan himself. Na vya shetani hakuna vya bure. Halo? Vya shetani hakuna vya bure. You have to give something. Utapeana mke wako, utapeana watoto wako, utapeana mwili wako, ndio shetani akupe kile hako nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kila kitu ni free. Hello? Everything is free. Mradi tu ufate masharti. Live a holy life. Walk in the presence of the Lord. Seek God. And he will be there for you. Mmesikia wimbo hapa imeimbwa, ninainua macho yangu.
Nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Hello. When you raise your eyes up, where does your help come from? It will not come from man. It comes from God. And God can assign this brother of mine to be your destiny helper. And when he appears in your presence, something happened. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what God, who he is, that is what he was, that is who he is, that is who he will be. Habadiliki jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, where are we going? I want us to go to the book of Genesis chapter 27. I want to take 5 minutes there. Genesis chapter 27. First and foremost, before you go to 27, go to Genesis 25, verse 21 to 23. Abraham, Mungu amemjalia amezaa mtoto anaitwa nani? Isaac. Isaac amepata mke kutoka kwa mtoto wa ndugu wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. That's a long story. Huyu mama anaitwa nani? Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha ajabu, mama ya Isaac was barren. Hello? Mke wa Isaac is also barren. What a coincidence. Ukisoma Biblia, Sarah was beautiful. Rebecca was beautiful. The character of Abraham and Isaac is the same. Wote wameenda wamedanganyana, wanasema mke wake ni dada yake. Like father, like son. Like mother, like daughter. Hallelujah. Ladies, are you there? If you want to get married, see the father of your husband. You'll know the character of the man you are getting married to. Men, are you there? If you want to get married, see the mother of your wife to be. Then you know the beast you are marrying or the angel you are marrying. Bwana Yesu asifiwe sana. See them. Make an analysis and then you will know who are you getting married to. History repeats itself. Ukiona baba ya mtu is a bully, don't expect less from the son. He will be the same. Unless you are born, washed by the blood of Jesus Christ, and you disconnect yourself from that connectivity, then you become a new creature before Jesus. Hallelujah. You will be the same. If your father is a liar, you'll be a liar. If your father is a polygamist, don't expect less from the son. Unless he's born again. And if he's born again, he should be walking in the spirit, not in the flesh. Because we have seen even born again men and getting married to second and third and fourth wives. And they're still claiming born again. They are in the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. And when you come to the church, don't expect angels. Hello? All these are sinners. They are seeking repentance before God. Hallelujah. Including me. We sin every day. We sin every hour. We sin every minute. And we are only living because of the grace of God. Now, when you read Genesis chapter 25, verse 21, it says, "Now Isaac pleaded with the Lord for his wife because he was barren." Na Mungu akampatia azao.
Now, when you go ahead, after God had granted Isaac his plea, the wife became pregnant. Bwana Yesu asifiwe sana. But in the pregnancy, there was a problem. Hello? There was what? A problem. And Rebecca had to do what? To seek the intervention of God. And when he was seeking the intervention of God, this is what came out. He was told, two nations are in your womb. How many nations? Two. Two people shall be separated from your body. One people shall be stronger than another. And the last one, the older shall serve the younger. Bwana Yesu asifiwe sana. Now go to Genesis 27. I have 3 minutes. Go to Genesis 27. You can see now the D-Day comes in. Isaac is old. His eyes are dim. Amekuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. He can no longer see. Bwana Yesu asifiwe sana. He wants to release a blessing because in his spirit anaona anakufa. Hello. I pray that those who are hearing my voice today, you'll not wait until your eyes are dim, when you are almost to die, before you release a blessing. That you will release a blessing to the person you see. You release a blessing to the person that God has ordained for that person to receive the blessing. Not otherwise. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, when you look at it, Isaac want to bless his first son. How many firstborns are in this house? How many firstborns? Kama wewe ni wa kwanza kama mimi, inua mkono. Unless otherwise hujijui. Hallelujah. When you read the Bible, firstborns ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau, Isaac wants to bless him. But prophecy had been made that the younger one, the older will serve the younger one. And when you read the Bible, it tells you one day Esau ameenda mawindoni, amekosa kila kitu. Anakuja jamaa hii ameketi kwa hema yake, ametengeneza supu tamu sana. Jacob was not there. Bwana Yesu asifiwe sana. So jamaa anakuja anamwambia nipe supu, akamwambia hakuna cha bure. Ya bure havijaanza sasa, hata siku zile ilikuwa hakuna ya bure. So usitarajie anything for free. There is nothing for free. Bwana Yesu asifiwe sana. Nothing for free. Esau anamwambia ndugu yake, tafadhali nitakufa. Anamwambia you can die, yes, but if you give me something, I can sustain you. Then jamaa anamuuliza unataka nini? What do you want? And this is the mistake many businessmen and businesswomen do in life. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not enter into a business contract when you are below somebody in terms of negotiation, where you are disadvantaged. Usiende kudiscuss deals wakati unajua kwa mfuko yako hakuna pe. So yule ako nayo will have an advantage over you because you need money. Utauza ng'ombe yako bei ya hasara. Hello. Utauza shamba kwa bei ya hasara kwa sababu unataka nini? Pesa. Sababu mfuko yako inahitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Esau and Jacob negotiated. And he said, give me your birthright as a firstborn. Without knowing it was prophesied. Bwana Yesu asifiwe sana. So Esau sells his birthright to who? To Jacob as a firstborn. Now time has come for the truth to unveil itself. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameita Rebecca a bad woman. Si ni kweli? Wengine wakaita Jacob a con man. Hallelujah.
But me, I call it a destiny propelled. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu what happened here is that God can use anything to achieve his objective. In the eyes of man, kwa macho ya binadamu, wewe ukiangalia ni dhambi. Ukiangalia unasema haki ya Mungu huyu ameisha. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anasema, yes my son, you are on track. Hello. This is exactly what happened. Esau anapeana birthright yake. Baba yake hakukuwa pale, mama yake hakukuwa pale. Siku yenyewe ya kupeana yale blessing inatakikana, Esau anaitwa na baba yake ambaye amekuwa kipofu, haoni, anataka kumpatia baraka. Mama yake ambaye alipata prophecy anasikia kwenye dirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. It is about time. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. It is about time. Esau knew very well alipeana urithi wake. But here ako anakimbia porini kutafuta ile chakula ili afurahishe baba yake amubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. It doesn't happen. Rebecca commands his son. Namwambia, you do as I will tell you. There is no question here. It's about time. I came here to tell you this morning. And the title of my topic is Get Blessed or Perish. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe ama uangamie. Uamuzi ni wako. There are three people you need in life. Watu wangapi? Watatu, ili upate kuingia kwenye baraka zako. In summary, you have God the Father who is in heaven, who has your blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ametangaza baraka zako zote ziko. Hello? The second person who can impart blessing to you is your father or a mother. Bwana Yesu asifiwe sana. This time, Isaac is supposed to do what? To release a blessing to somebody to enter into his destiny. That's the second person. And that's why I always say, where are teenagers? If you are a teenager, raise your hand to me. You are not married. Inua mkono wako. Hawako hapa, ni wazee wote. Hallelujah. If you want to get blessed, don't despise your father. Hello? Don't do what? Despise your father. You can play around with your mother. Sababu mama alikubeba miezi 9, hata ulikuwa unagonga kichwa kwa tumbo, mnaelewana. And that is why most of the time there is closeness between children and their mothers. Bwana Yesu asifiwe sana. But not to their fathers. Why? That bond was created where? In the womb. Hello? Wamama wanajua. There is no day a mother can curse his or her child. Hata uwe mwizi kiasi gani, uwe mchawi, uwe wa sampuli gani, mama hawezi kukulaani. Ukisikia anapiga tumbo, ujue umeisha. But a mother can easily revoke what he has spoken about his or her child. Bwana Yesu asifiwe sana. But a man, when he opened his mouth, unaweza kumwangalia tu amenyamaza. He is carrying your destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. I've talked about how many people? Two. God the Father and your physical father. Those are the people who have your blessing. The third father who has your blessing is the priest whom you serve under his feet. Bwana Yesu asifiwe sana. You see this man who stands here every Sundays and every other day. That man has the key to your destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. He may not alter the blessing of your father. He may not change the blessing of your father, but he can alter the blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Jacob, who was blessed by his father, when he was blessing his own children, look at what he said to his firstborn son.
Unstable like water. Bwana Yesu asifiwe sana. You will not do what? Hello? Deuteronomy. Is it Deuteronomy or Genesis 49? You'll do what? Unstable like waters. Hautaendelea. Imagine that's the father telling his own son. Bwana Yesu asifiwe sana. In Deuteronomy, Moses changes or alters that to the son that had been declared by his father that he will not prosper. Then he says, let so and so have what? That's an assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to understand that those are the three people you need in life. The reason why I'm here this morning is that in April, mwaka huu, I had a very serious accident in Kimana. Many of you don't know. Bwana Yesu asifiwe sana. I had a serious accident in the morning. I was driving from Loitoktok coming to Kimana, and somebody else was riding a motorcycle from Kimana going towards Loitoktok. And he left his lane, akakuja upande ya gari yangu na akaingia kwa gari, and he died. Bwana Yesu asifiwe sana. The only person I could call is not anybody else, is my priest. Bwana Yesu asifiwe sana. Because that is the only person I have. And that is who? The priest. And he prayed for me and we were able to overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Many of us, and the reason why I ask you a question in the morning, how many of you have been tithing during Corona season when you are out of the church? Don't answer that question. Finally, ladies and gentlemen, I want us to open the Bible in the book of James chapter 5, verse 13. James chapter 5 and verse 13. And all of us, let's stand up. And praise and worship come to the altar. Sote tusimame. Father, we thank you, Lord. We give you glory, Lord. We magnify your name. You are the King of kings and Lord of lords. The Bible records in the book of James chapter 5 verse 13. Is anyone among you suffering? Is anyone among you afflicted? Kuna mtu kati yenu ambayo amejeruhiwa? Kuna mtu kati yenu ambaye anapitia majaribu? Kuna mtu kati yenu ambaye ako na matatizo ambayo anaona ya kwamba hawezi kutoboa? Kuna mtu kati yetu ndani ya hekalu hii leo asubuhi ambaye anaona hawezi ona kesho? Biblia inatuambia let him or her pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haisemi ya kwamba wacha yeye akimbilie jirani. Haijasema ya kwamba wacha yeye akimbilie mama yake. Biblia inasema ya kwamba wacha yeye aombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo, yale unayapitia, haijalishi ni kiwango gani, haijalishi ni mlima kiasi gani, haijalishi mapito ambayo umeyaona, unaona ya kwamba hauwezi kutoboa, haijalishi ya kwamba baraka zako ambazo zimechukuliwa huwezi kuzirudisha, haijalishi ya kwamba ni kiwango gani shetani amekukalia. Biblia inasema ya kwamba ukiwa katika hiyo hali, usiangalie mtu mwingine, inua macho yako juu, uangalie msaada wako utatoka wapi. Omba. Hello. Give us the same number. Macho yangu.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame milimani,
Msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu.
Ita Yesu,
Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Ita Yesu,
Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Inua macho yako juu, mtazame Bwana, mwambie yale yote unayohitaji yeye atende. Mlilie asubuhi ya leo kwa sababu anakungojea. Inua macho yako, mwambie Bwana yale unayoyapitia. Mwambie ni yapi unayohitaji yeye akutendea asubuhi ya leo. Mwambie ni yapi unayohitaji kutoka kwake asubuhi ya leo. Yeye atakutendea asubuhi ya leo. Oh my God, my Father, we thank you this morning. We come before your altar this morning, my Lord. Your children are crying before you, my Father. Look upon their hearts and their souls, my Lord. Whatever their desires, my God, let them be granted this morning in the mighty name of Jesus. Every issue, Jehovah God, that they desire, my Father, they are raising up their eyes before you, Lord. They are raising up their eyes before you, Lord. Let your visitation be upon them this morning in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Oh, thank you, Jesus. We give you glory. We bless your name, my Father. We give you glory, Lord. We worship you, Daddy. Holy Spirit, we thank you, Lord. Father, in the name of Jesus, we call upon your name this morning, my Father. You are the King of kings and the Lord of lords. Father, as your servant in this auditorium this morning, Lord, your children have raised up their eyes before you, Lord. You know each and every one of them, Jehovah God. You know each and every one's desires, my Father. You know each and every one's problems, my God. You know each and every one of them needs, Jehovah God, that they desire from you. Lord, in the name that is above every name, Lord, this morning, I present them before your holy city, my God. Let your presence, Jehovah God, go with them in everything that they do. Let your power, Jehovah Father, be upon their lives, my God, this morning. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Heavenly Father, your word says according to Jeremiah chapter 1 verse 10, Lord, that you have given us an assignment, Jehovah Father, to uproot and to build, my God. This morning, in the name that is above every name, Lord, if there is any iniquity upon the lives of your people, Lord, as your servant, my Father, this morning, I uproot it in their roots in the name of Jesus Christ, and I build and restore your glory upon their lives in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, your word says according to Ephesians chapter 6, verse 10 to 13, Lord, that we wrestle not against blood and the flesh, but against spiritual wickedness in most high places, against rulers and principalities. My Father, my God, as your servant this morning, in this auditorium, my God, every powers and rulers of darkness that have taken your people captive, my Father, this morning I take authority over their lives. I restore them and restitute them to your glory in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Every spiritual wickedness, my Father, that has been hovering in the heads of your people, my God, my Father, this morning, we render them powerless in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, this morning, I connect your people, Jehovah God, with your altar.
Father, they know, Jehovah God, that there are three people, Lord, who can release a blessing, my Father. It is you, our Ebenezer, who is in heaven. Father, release a blessing, Jehovah God, according to your promises to your people. My Father, that is why they are here today. They are worshiping and they are exalting you, Lord. If there is any door, Jehovah God, that the enemy has closed for your children not to enter through, my Father, Lord, by the power and authority over my life, I open those doors in the name of Jesus Christ. Let them enter into their doors, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Let them enter into their destinies in the mighty name of Jesus Christ. Let them enter into their businesses in the mighty name of Jesus Christ. My God, my Father, if there is any word, Jehovah God, that has been spoken about your people, Lord, that is contrary to your will, my Father, this morning, my Father, I take authority over those words. I cancel them and render them null in the mighty name of Jesus Christ. We separate your people, Jehovah God, from the ones of the people of the world and make them to enter into your glory in the mighty name of Jesus Christ. Father, I worship you and exalt you. My God, my Father, as your servant this morning, Father, I've ministered your word unto your people. Father, I want to release a covering upon their lives. I want to release a blessing upon them, oh God. Father, they shall be blessed in the village and in the city. They shall be blessed in whatever they are doing, my Father. I sanctify their hands this morning, Lord, that whatever they touch, my Father, it shall prosper in the name of Jesus Christ. For your word says, according to Psalms 138 verse 8, Lord, that the works of your hand, you cannot forsake them. Lord, these are the works of your hands, Lord. Lord, let them enter into each and every area that they desire. My Father, if there is any sin amongst them, oh God, that may stop them from entering into that destiny, Heavenly Father, I repent on their behalf as a servant, God. Father, forgive them, Lord, and have mercy for them. Have mercy, my Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Let each and every man, each and every woman who have heard my voice, Lord, enter into their blessing. In the name that is above every name, in the name of our Lord Jesus Christ, I pray and believe.
Amen. Bwana akubariki sana mtumishi wa Bwana. Tunapoendelea basi naomba kwamba tutapewa ushers watakuja, watalete masanduku ya matoleo na watupatie bahasha kwa sababu ya matoleo, na tutaendelea vizuri. Mungu akiwabariki sana. Asante sana Praise and Worship. Mungu awabariki.